Inakuwa ni masaa ya kazi, na ikifika pale sasa tukipitana na kuondoa 2026, na sitaki tuanze vibaya. Mungu aliniambia nitangaze ya kwamba nasikia kilio cha Wakenya na watu wake. Aliniambia kutatokea opportunity mingi za kupata kazi. Mtu aseme amen. That is the prophecy number one. There will be many creation of jobs opportunities in our country. Kuna watu wengi watapokea kazi mwaka huu katika jina la Yesu. I prophesy kama mtume. Mungu ameniambia njia za kazi zitafunguka mwaka huu na watu wengi watapokea kazi mwaka 2026.
Amen.
Kuna mic ingine naweza ni exchange ya. Jina la Yesu lipewe sifa. One, two. Kwa hivyo hiyo ni unabii ya kwanza Mungu ameniambia atafungua njia za kazi katika nchi yetu. Watu wengi watapokea kazi mwaka huu, na ninaomba wakipokea, aanze na wale walioingia kwa madhabahu na hawana kazi, wapokee kazi in Jesus name. Prophecy ya pili, na ime take some time since nione hii maono bana, kile niliona sijui ni kitu inakaa kama plague, maana niliona watu wengi wamekuwa developed na breathing problem ya kupumua, na as if there was no enough oxygen. Kile nimeandika, maana ni kitu nililetewa katika maono, na nilikuwa naona pia mimi nikikimbia to them and the people was just dying na hakukuwa na help. It was like a disease whereby ilikuwa transferred from one person to another, na nikasikia Bwana akiniambia hii ni serious sana, ni kitu inataka kukaa kama COVID. Mungu aliniambia, lakini it's not a COVID. Nilikuwa ninaona watu wanapumua na ni kama inakuwa transformed na hakukuwa na dawa. Not transformed, inakuwa transferred from one person to another, na ilikuwa ina grow ni kama shida ya kupumua. Nilikuwa naona watu wanajaribu kujifunika, na watu wengi niliona wakiwa wanakufa, wanang'ang'ana, wanakimbia, lakini hakukuwa na msaada. Second Chronicles chapter 14 and verse 7. If my people who are called by my name, they will humble themselves and submit before me. Then I, the Lord God, who was seated on thy throne, I will add their prayers, and I will heal your land. Tuseme amen. Kama watu wale waitanishao na jina langu wataziacha njia zao mbaya na kunyenyekea mbele zangu, nami Mungu nikiwa juu mbinguni nitayasikia maombi yao na nitaponya nchi yao. Tuombe. Kuna janga fulani linatokea mwaka huu, lakini tuko na uwezo wa kuomba. Mimi sijui, I'm just delivering, nina deliver tu kama vile mtumwa tu anatumangwa. Mimi ni mtume na nimetumwa. Mtu aseme amen. Iliona ni kama plague lilakenda kwa walau sijui ni ukuno ama ndio nini, but you need to pray. It is very serious by the way. Mimi naongeanga kile Mungu ameongea, si kile nimesikia kwa mawazo yangu. So let us pray about that one. Niliona ni kitu watu wanakimbia wakitafuta msaada, na kitambo wafike hospitali, kitambo washughulike, ile breathing system, ile breathing unapata watu wameondoka. Mungu akaniambia akiwa juu mbinguni, kama tutamuomba tutanyenyekea na tutaziacha njia zetu mbaya, naye akiwa juu mbinguni atasikia na ataponya.